Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpush hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama hiyo. Naamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri, lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kama Diamond anaweza akafanya kwa sababu sijui andika vile Suleiman, sijui na nini na nini, kwa sababu mimi au kutengeneza kiki sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya ingekuwa vizuri, kwa sababu inakuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nataka kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo labda kama comment The Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio niko chini kwa Kimambo, nilikuwa na na Jinako, nikawa nimefika naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimeposti picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji, so hata ndugu zangu walipoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi nao kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea, na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hao ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatie wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi nayaishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri, kwamba vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambayo ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni zote ambazo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini style tu ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya, nilikuwa nimeweka kile kitanzi. So nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Yes. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na nani, vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndio zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza kuona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kupost kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndio niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yaani nilichokiimba ndani ni kwamba namuongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuhawa lisema tukaamua tuweke kitanzi Vitu kama hizo. Lakini kuhusu Mimi Mars, sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikisha kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma. Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana.
Shukrani. Video nimeona kuonesha kidole muda mrefu, ila kuna haraka haraka hapo nimpe. Mchaga ji, okay.
Mimi ameuliza swali zuri sana, lakini huko mwisho ameshindwa kuweka vizuri. Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake, kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende, kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Okay. Sorry, so bye.
Na nisamee napita sana.
Okay, Bwana Mchaga, swali sio baya pia, lakini kama ungeweza kunielewa mwanzoni ingekuwa bora zaidi. Unajua mimi kiukweli kabisa siamini kwenye kiki, wala kiki mimi sizipendi, ila siku hizi naona kama kiki zinanifuatafuata tu, yaani mimi zinanifuatafuata. Kwa mfano Magic Finger pia alifanya vile, lakini hakuna sababu yote kufanya vile. Nikamwacha sikumjibu, baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana. Unafanya muziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya, na sasa hivi huko Kenya unazungumza sana, unasikilizwa sana. Natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia unayopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kusupport. Lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magic Finger tuna mkono tumefanya na soon utakuja. Lakini kuhusu Mars pia bado niko pale pale, sidhani kama kuna nini kuongelea chochote kuhusu yeye. So mimi nawashukuru sana na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri, na niseme tu kitu kimoja, mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikawa mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana, wacheni. Unajua? Yes. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko sawa kabisa na naendelea kuwashukuru, nawapenda sana. Tumsikize yule pale.
Jamani. Mimi sawa.